Unajua sisi viongozi hatupendi tusikie jambo linasemwa alafu linabaki chini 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 chini, maana moto unaowaka mdogo mdogo chini, kesho unaweza ukaja ukawa moto mkubwa. Na hapa ninataka kuzungumzia kwamba ndugu zangu, nchi ya Tanzania ni nchi ya kwetu, na sisi watoto mliotuzaa nyinyi wenyewe ndio mmetutuma twende tukawawakilishe. Tukiamua jambo, tukipitisha jambo, mkaona haliko sawasawa, mnarudi tena mnatuambia hebu tazameni, rekebisheni hapa kwa maslahi ya taifa. Kuna mambo ya CSR. Tulifika mahala kwanza tukasema sheria sasa na kanuni inayoongoza kwenye CSR ni kwamba asilimia 40 ibaki kwenye eneo husika, asilimia 60 igawiwe katika halmashauri husika, iendelee kufanya kazi nyingine za maendeleo na nyingine za vitega uchumi. Sasa ikifika mahala kama inaonekana labda kiasilimia hii haikai vizuri, iko hivi, yanaletwa maoni kupitia kwa mbunge wetu, yanakuja tunayatazama. Lakini niwaambie kitu kimoja, sisi wote kama taifa ni kitu kimoja. Iliwahi kutokea kule Mtwara wakagundua gesi. Walipogundua gesi ukaanza ugomvi, itatoka haitoki. Ukisema inatoka unakula ngumi, itatoka haitoki, wanataka gesi ibaki kuwa ya kwao. Lakini tukaenda pale tukazungumza na wanamtwara, tukawaambia wanamtwara, mmeona hapa yapo magari ya serikali, mmeona wako askari hapa wanawalinda, wako wanajeshi hapa, wako madaktari, wako watu gani wanalipwa na serikali hii. Hivi mishahara hii wanayolipwa hawa, hospitali zilizojengwa zimejengwa tu kwa mapato ya Mtwara? Hapana, kuna mapato mengine yametoka Nyamongo yamekuja Mtwara, kwa sababu hizo pesa wanazolipa hao Barrick zikishaingia kwenye mfuko wa taifa tunazigawa sehemu mbalimbali. Sisi si nchi moja, si ndivyo? Kule Mwadui Shinyanga kuna Williamson Diamond Limited wanavuna almasi kabla ya uhuru mpaka uhuru ulipoingia. Tunakusanya zile pesa tunaweka kwenye mfuko wa serikali, alafu tunagawa maeneo yote, tunagawa maeneo yote. Huo ndio utaratibu wa kuendesha nchi. Hata mtu unapokuwa nyumbani kwako wewe na watoto wako, kuna mtoto mwingine ni mlemavu, huna uwezo wa kumtuma, hutamwambia asile kwa sababu hatumiki. Wale wanaotumika wanasaidia kumuinua yule ambaye hajiwezi. Ndio utaratibu wa kuendesha nchi. Sasa kama kunakuwa na maneno maneno, halmashauri hii moja, nyinyi wote watu hawa wamoja, asilimia 60 inakwenda kwenye halmashauri yenu kwa ajili ya vitega uchumi vingine ambavyo vitawasaidia. Hata madini yakiisha bado mtaendelea kunufaika na hivyo vitu. Lakini hata hivyo nasema kama kuna jambo, sheria haikutoka mbinguni, tumeitunga wenyewe. Kama kuna maoni yanaletwa, yakiletwa tunayafanyia kazi, tunarekebisha, nchi yetu inakwenda, na nchi yetu sasa inasifiwa duniani. Wawekezaji hao mnaona wanakuja kwa sababu nchi hii imetulia. Zipo nchi zina madini, zina vitu vingi kuliko sisi, watu hawaendi kwa sababu nchi hazikutulia. Kwa hiyo mwenyekiti, niliona niseme haya, utaniwia radhi, nimechukua sana muda wa mkutano wako, lakini nirudie kusema sisi kama kamati ya Bunge ya Nishati na Madini tunaridhishwa sana na kasi inayoendelea chini ya STAMICO katika kuwasaidia wachimbaji wadogo. Asanteni sana.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.
Leaders School, we are the world changers.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.